Kukujaza na mafuta na upako zaidi katika jina la Yesu. Amen. Na pia viongozi wote Mungu akaweze kuwabariki. Technicians wote Bwana akaweze kuwabariki, mnafanya kazi nzuri pamoja na worshipers. Hallelujah. Luke 9 and verse 20. Luke 9. Nataka kila mtu akue pale, na kama hauna Bible, Mungu ametuneemesha kupata screen hata kama ni ndogo, lakini utaelewa. Amen. Luke 9 verse 20. Nataka mtu mmoja tusomee kwa congregation. Pastor Mark.
Luka 9:20. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya ndugu Noro, vile Roho Mtakatifu amembeba kusema lile neno. Yesu alikuwa anauliza wanafunzi wake ya kwamba vile mnatembea huko nje, mnasikia mimi ni watu wananiita mimi ni nani? Watu wananifahamu kwa jinsi gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakajieleza, lakini Yesu akarudi kwao akawauliza, na ninyi mnaotembea naye, nyinyi mnanijua mimi kama ni nani? Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna wakati nilikuwa kwa ushirika mmoja na ndugu mmoja akanifurahisha sana mpaka nikasikia hiyo ushirika nimejifunza kitu. Ndugu mmoja alisimama akasema, akaambia mwenzake, wakati wa kwanza nilikuwa ninakuona, nilikuwa naona wewe ni mtu mbaya kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini nimekuja kugundua wewe ndio mtu mzuri kabisa. Praise the Lord. Ina maana ya kwamba wakati wa kwanza hakukuwa na uhusiano wa kumfahamu huyu mtu. Bwana apewe sifa. Lakini alipopata kufahamu akajua, kumbe huyu ndio the best man. Huyu ndio mtu ambaye anastahili hata kusimama upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alikuwa anauliza kwa sababu alitaka kukuwa na ufahamu. Na kwa hivyo kutoka hapo tunapata maono ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Maono ya mwaka huu ni maono ambayo yatatusaidia sisi kufahamu mambo mengi zaidi na kupata mambo mengi zaidi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Knowing the Lord. Hallelujah. Ambie jirani yako kumjua Mungu. Maono ya mwaka huu ni kumjua Mungu. Hallelujah. Na kuna mambo fulani ambayo nimekuwa nikijifunza kwa Peter. Na hii ilisababisha Peter kusonga karibu sana na Yesu, kwa sababu Peter alikuwa ni mwepesi wa kujifungua moyo wake mbele za Yesu. Bwana asifiwe. Peter alikuwa ni mwepesi wa kujifungua. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi mazuri hawa watumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Amen. Peter alikuwa so excited wakati anaona vitu vinafanyika kwa Yesu, wakati anaona ya kwamba Yesu amewaita karibu, anatembea na yeye. Peter alikuwa excited sana. Praise the Lord. But ni kama najifunza ya kwamba kukuwa excited haimaanishi unamjua huyo mtu.
Unaweza kuwa excited kwa sababu umepewa kitu ama umeona ama umesikia sifa za huyo mtu na wewe ndio uko close sana kwake, lakini haimaanishi unamjua. Bwana asifiwe. Hallelujah. So mwaka huu ni mwaka wa kumjua. Hatutakuwa tu excited na tumjui. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unajua ukiwa excited ni kwa sababu umeona vitu fulani, ina maana kwamba usipoviona hautakuwa excited. Hautakuwa na misisimuko. Hallelujah. Matthew 17 and verse 1 up to 6. Kumjua Mungu. Amen. Kumjua Mungu. Unajua kuwa excited, misisimuko inaweza kudanganya mtu mpaka akapata amefanya vitu ambavyo labda havistahili. Amen. Na hiyo ndio tulikuwa tunajifunza. Nilikuwa ninasoma kitabu hichi, nikaanza kujifunza Peter kumbe alikuwa excited. Ndio maana yani Yesu alikuwa anashangaa na huyu jamaa mbona asielewe maneno ambayo mimi najaribu kumfundisha. Bwana asifiwe. So excitement inaweza kukudanganya. Amen. Lakini kuna majukumu ya kumjua nani? Mungu. Hata tunapoenda prayer and fasting, ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kutusaidia. Matthew 17 and verse 1 to 6. Pastor Mark, tusome.
Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yohana na Yakobo nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi tuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu likisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Peter na James na Yohana walikuwa, in fact Peter ndio wanasema alikuwa anaongea hii maneno kwa sababu alikuwa na ile mchechemko, na ile ilikuwa tu ni kionjo. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kutufanyia tukawa na misisimuko. Bwana apewe sifa. Lakini apart from misisimuko, lazima mizizi yetu iende ndani ya Kristo. Na ndio maana Yesu alikuwa anaambia wanafunzi ya kwamba msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, lakini mkafurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Msiwe too excited mapepo yameenda. Hallelujah. So kumjua Mungu, tunaenda kufika level yenye mapepo yataenda na utukufu wote tutamrudishia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Miujiza itafanyika vile waimbaji wametuambia, mwaka huu ni mwaka ambao Bwana anaenda kukutana na mahitaji yetu. Hallelujah. Praise the Lord. Unajua excitement nimekuja kupata tu ni ya watoto. Amen. Ni ya watoto. Lakini a mature Christian, praise the Lord. Kuna wakati hata Mungu amefanya miujiza, you can fast. Unaweza kufast, unamwambia Mungu asante. Bwana apewe sifa. Na unaimba ile wimbo inasemanga ya kwamba sikujua wewe una nguvu namna hii. Unajua hiyo wimbo? Bwana asifiwe sana. Una nguvu namna hii.
Kama wewe.
Umejenga, Mungu amekusaidia umejenga na umejenga ile nyumba, yani hata ukiangalia hujui nilianzaje na namaliza aje. Unaenda mbele za Mungu prayer and fasting for 7 days. Bwana asifiwe. Na namwambia kwamba Mungu, sikujua una nguvu namna hii. Bwana apewe sifa. Sikujua una nguvu namna hii. Wewe peke yako pembe yako imetukuka kwako. That's why tuna dedicate this year mbele za Bwana vile mama ametufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Hatukujua Baba, sikujua una nguvu namna hii. You fast. But excitement, unaweza kuwa excited na misisimuko ukapata ya kwamba umejirudishia wewe utukufu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So kumjua Mungu sio kusisimuka tu, bali ni kukua na mizizi ndani ya Kristo. Hallelujah. Yesu alikuwa na kazi ya kufanya kwa Peter, kwa sababu alitaka Peter afahamu ya kwamba apart from hii miujiza yote inafanyika, kuna kitu kingine ambacho tunahitaji kumiliki, kuna kitu kingine ambacho tunahitaji kukichukua katika maisha yetu. Wokovu sio kukuja tu church, wokovu sio miujiza tu ambayo tunaona. Wokovu, Bwana Yesu asifiwe, kuna kitu kizuri zaidi ambacho tunakitafuta. Hallelujah. Hii race hatutatoka. Bwana apewe sifa. Hata tugongwe miguu hatutoki, bado tutakimbia hata na mikono. Bwana asifiwe sana. Hii race hatutatoka. Ambia jirani yako hatutatoka. Na usisukumwe na macho. Bwana asifiwe. Macho yakisema na roho inasema nini? Hallelujah. Tusikuwe kama mazima moto. Wakati ambapo moto umewaka ndio tuna praise the Lord. Ati wakati ajali zinafanyika Kenya mingi ndio tuna hold prayer meeting ya kuzuia ajali. Tukimjua Mungu, Bwana Yesu asifiwe, hizo ajali tunazifunga kabla zifanyike. Maana Mungu anaenda kutuonyesha mambo kabla yafanyike. Anasema watu wangu nitawaonyesha. Kuna vitu Mungu anaenda kutuonyesha. Maana kuna ile relationship. Unajua tukiwa watoto wadogo tulichukia wazazi wetu kwa sababu walituchapa, si ndio? Walikuamsha asubuhi na bado. Wengine walikuwa wanabebea vitabu kwa ile karatasi ya Royale. Kuna mkate ilikuwa inaitwa Royale na ni kitabu imekatwa katikati na umeamshwa mapema. Lakini saa hii unajua baba kumbe alikuwa mzuri, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini unaanza kujua? Kuna ufahamu ambao umeingia ndani mwako. Baba alikuwa anaweka kitu ndani yangu. Yesu asifiwe. Ukisikia wanasema walimu wamegoma, unapiga kelele, unashangilia kabisa mpaka unasema waendelee kugoma, sisi tukae nyumbani. Ni kwa sababu hatujui. Praise the Lord. But university lecturer wakigoma, wanafunzi wanahuzunika, sababu wamefika ile level ya kufahamu vitu fulani. Bwana asifiwe. Mwaka huu tunamjua Mungu zaidi. Sisemi hamumjui Mungu, lakini tunamjua wako zaidi. Yesu asifiwe. Amen. Tunamjua Mungu vizuri. Hallelujah. Sio kuwa tu excited. Amen. Unaweza kuwa hata unajua Bwana apewe sifa. Acha tusikie. Matthew 16 and verse 21 to 23. Kukuwa pia na mawazo ya umwili yanaweza kukuzuia wewe kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tunapoanza hii fasting, ninaomba ya kwamba Mungu atusaidie mawazo ya umwili yasituongoze. Mawazo ya umwili yasituongoze. Mwaka huu ninaomba tukaweze kumjua Mungu. One thing I know, wewe ukimjua Mungu, kuna vitu Mungu anataka kupatie na utakuwa na nguvu ya kustahimili misuli yako kusimama katika imani. Bwana asifiwe. Bible inasema namna gani? Matthew 16 verse 21.
To 23.
Neno la Bwana lasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imepasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Yes.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu mbali ya wanadamu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Uyawazi yaliyo ya Mungu lakini unawaza ya binadamu. Okay. Kwa ufupi, Petro, Bwana asifiwe sana. Petro yeye alikuwa anaona anataka akae na Yesu miaka yote kwa mwili. Bwana asifiwe. Na wakati Yesu anajaribu kushiriki kile atakachopitia kwa ajili ya kuwaokoa wakina Peter, Petro na mawazo ya mwili anamwambia hapana, haitawezekana. Kama ni panga nina panga, kama ni shoka niko na shoka, na kama ni kujitolea nimejitolea. Bwana asifiwe sana. Na Yesu akasema, shetani rudi nyuma yangu. Kuna vitu, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu viko mbele yetu Mungu anataka tupitie ili tukaweze kukua na imani ambayo itatupeleka hatua hadi nyingine. Kuna baadhi ya vitu haviwezi kuzuiliwa. One day nilikuwa nasikia pastor mwingine akisema kwamba kuna baadhi ya watu huwa tunaomba lakini tunaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna kitu kimemtukia mtu na ni Mungu amesababisha kitukie kwake ili ya kwamba aone mbele. Unajua saa nyingine kuna pressure nyingine ambayo si mbaya. Kuna pressure ambayo inakusukuma mpaka the next level. Bwana asifiwe sana. So Yesu alikuwa amejielewa na kujua kwamba hii pressure inanipeleka the next level. Bwana asifiwe sana. Lakini Peter anasema kwamba no, haiwezekani. Hallelujah. Mwaka huu ninaomba ya kwamba Mungu atusaidie, kwa sababu tusiposhinda majaribu utukufu hauwezi kuonekana kwetu. Tunaposhinda utukufu unaonekana. Hata wamekusengenya, shinda. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wamekuongelesha maneno mabaya, shinda. Amen. Kuna mambo ambayo kwa nyumba yako hayaendi vile yanatakiwa yaende. Shetani anataka achukue, anataka kuinua bendera yake, shinda. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi shinda kama hujamjua Yesu. Amen. Kuna wakati Peter anauliza Bwana, unajua sisi tumewacha mabibi zetu, tumewacha watoto wetu, tumewacha vitu zetu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Bwana asifiwe sana. Na yeye anamwambia kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atawacha bibi, watoto, baba, mama, ama nani ambaye anifuate mimi atapokea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. So kuna mambo mengine tu tunapitia. Kuna mambo mengine utapitia, na tunapoendelea kuomba, tunapoanza mfungo kuanzia kesho, kuna mambo ambayo tutajifunza kuhusiana na hii maono, na yatakuwa ni mambo mengi sana. Naomba ya kwamba Mungu akupatie muda mzuri ili tukaweze kwa pamoja. Tutakuwa tunajifunza na mafunuo mengi Roho Mtakatifu atakuwa anatupatia. So this year, Bwana Yesu asifiwe. Please plan yourself. Bwana apewe sifa. Hakuna chochote kitafanyika kama hauna mipango. Tafadhali kuwa na mipango, na mipango yako mkabidhi Mungu. Mungu ni mwaminifu, ataikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Knowing the Lord. Amen. Kumjua Mungu. Kwa hivyo nataka tu tusimame kwa miguu yetu. Praise the Lord. Sitaki maono ikwema. Kuna watu wamepewa maono tofauti tofauti, lakini hii ni yetu. Amen.
Nataka tuombe, na haya maombi nataka mwenyewe ujiombee ya kwamba Mungu, ninaomba ukaweze kunifundisha njia zako. Wengine wetu sisi ni watumishi wa Mungu, tunaweza kuwa excited na tunatoka kwa mikono ya mfinyanzi kabla hatujakuwa tayari to serve. Bwana asifiwe. Hatutaki kuwa church ya kuwa too excited but without Jesus. Hallelujah. Mwaka huu miujiza ifanyike kwa maisha yako na miujiza ifanyike kwa mikono yako. Amen. Hatutasumbuana na vitu zingine ati magonjwa, sijui homa, sijui malaria. Unaweka mikono na hiyo ni uhusiano. Na watu waone Mungu ndani yako. Amen. Watu waone Mungu ndani yako. Na hii inafika mahali hata nakubaliana na mtumishi wa Mungu Mombasa anaitwa Ezekiel. Bwana asifiwe sana. Majira tumefika, Mungu aonekane kwa miujiza. Mungu ainue viwango, watu wanunue magari. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanunue mashamba. Kama ulikuwa hauna kazi, ati laana ya ukoo imekufunga, kwa kumjua Mungu laana inaondoka. Biblia inasema kwamba alichukua laana yetu, ile laana mapigo sisi tungepitia, alitoa yote. So some of us, Mungu anaenda kutupeleka another level, tunaenda viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana nilikuwa ninatia moyo, Mungu anawainua sio kwa sababu ya alama, lakini ni kwa sababu mnaenda kumjua Mungu zaidi. Hallelujah. Nataka nimjue Yesu na niweze kumfahamu na wokovu wake. Unajua kuna watu, Bwana Yesu asifiwe, tukimjua tu Kristo vizuri, kuna mambo tunapitia hayatatupata. Bwana asifiwe sana. Sababu kutakuwa na glory, utukufu wa Mungu utakuwa umetuzunguka. Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba na silaha yote iliyofanyika kinyume chako haitafanikiwa. Haitafanikiwa kwa watu wapi? Wale wanaomjua Mungu. Some of us, sisi ndio pillar, sisi ndio taa, sisi ndio tukisimama kwa hiyo jamii, wale ambao wanatufuata watafeel wako comfortable na hata hawajui ni kwa nini. Because kuna utukufu unapotoka. Hallelujah. Kumjua Mungu. Mwaka huu Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa jina la Yesu. Unajua ukisikia kumjua Mungu, kumjua Mungu, ndani ya Mungu kuna vitu vyote. Bwana asifiwe. Kuna vitu vyote. Kuna vitu vyote. Kwa hivyo tamaa zetu ni kwamba tumjue. Hallelujah. Ambie Bwana, ninatamani nikufahamu. Ninatamani nikufahamu zaidi. Natamani nikujue zaidi. Hallelujah. Na hii haina viwango. It doesn't matter wewe ni mdogo, wewe ni mkubwa, wewe ni wa katikati. Mungu anakuachilia neema. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna watu hapa mta drive. Kuna watu hapa mnanunua mashamba. Kuna watu hapa mtaenda kwa mlima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kuna watu hapa mtaenda kwa mlima. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa mtaenda kwa mlima mkiwa mna drive. Praise the Lord. Kuna watu hapa kama hauna fridge kwa nyumba yako utanunua. Mwaka huu kuna watu hapa kama haufanyangi Bible study in your house, inaenda tuna establish, tunaweka foundation ya Bible study. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unaombeanga watu na wapone, mwaka huu Jua Mungu, utainua mkono na watabarikiwa. Bwana asifiwe. Watabarikiwa. Haleluya. Hakuna kung'ang'ana. Msisumbuke kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Unajua tumechekelewa Bwana. Yesu asifiwe. Tumechekelewa. Watu wakiangalia watoto wetu hii wanafanya kicheko, wanacheka. Nyinyi mnafikiria ni Ana peke yake alichekwa? Sio Ana peke yake. Penina aliye upande wetu anatucheka. Lazima Penina ataaibika. Mungu anainua pembe yetu, inaenda juu, na hiyo pembe inatukuka. Pembe hii ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Penina wako. Bwana asifiwe. Kuna watu wakituangalia wanatuchekelea. Wanasema angalia watoto wa wachungaji. Wanasema angalia hata hawana biashara. Ona hata hawana kazi. Ona hata hawana tamaa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya moyo wangu ni kwamba hawa mapasta wote wakaweze kukuwa na time kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaweze kuwa na muda katika nyumba ya Mungu. Praise the Lord. Na hiyo itafanyika wakati financially wako sawa. Bwana asifiwe. Sema kumjua Mungu. Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona wala watoto wakikuomba
Mkate barabarani.
Mungu ni mwaminifu kwa aliahidi. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama mwanadamu. Akiahidi
Na ujasiri atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita mfalme wa amani yo, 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 yo.
Bwana asifiwe. Yaani tangu David akue kadogo hivi akaona watoto wa watumishi wa Mungu, wa wale waliomjua Mungu, hawajawahi kuombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hawajawahi kuombaomba. Sivyo, hautatama wakati unatafuta job, job itakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. This year kuna watu mnaingizwa kwa maofisi. Mama Eva, utakuwa mkulima Kakamega, uweze ku Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu mnaongea nyinyi hampokei. Kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nakataa kuwa pastor ordinary. Unajua pastor ordinary? Bwana asifiwe sana. Mnaangalia pastor mpaka mnamhurumia, mnajua leo ni kama hakukula. Hii hasira yake ni ya njaa. No, Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi tunaenda fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda prayer and fasting. Hapana kujamana uso. Bwana apewe sifa. Bible inasema osha, jipake mafuta vizuri, alafu kaweze kuwa neat. Hata watu wasianze kukuangalia wanasema ati leo nani na wewe ni mgonjwa ama nini? Tume nimekuona wewe ni mgonjwa. Watu wakianza wewe ni mgonjwa, ambia Mungu nisamehe kwa sababu nimeonekana kama mgonjwa na ni fasting. Bwana Yesu asifiwe. Be strong in the Lord. Tell your neighbor, be strong in the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Be strong. Amen. In fact, ukitaka kuwazuia, Bwana apewe sifa. Tembea namba 50 bob kwa mfuko. Ukipata yule mtu anakuambia bwana, namna kama ambia bwana, nilikuwa nasikia tu nikubuyie lunch na unampea 50 bob. Bwana asifiwe. Yaani furaha ikaweza kuwa double double. Amen. Hallelujah. Knowing the Lord. Kuna tafunguka kwako kwa sababu Mungu aliwacommand milango ifunguke. Bwana asifiwe. Kuna vitu utapewa, kuna sehemu watoto wako wataitwa kwa sababu ni Mungu alicommand waingizwe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine tutanyoshewa fimbo, fimbo ya ufalme. Haleluya.
Wengine tutafanywa hivi, tutamulikwa. Wacha tochi ya Jirongo, tutamulikwa na fimbo ya ufalme. Praise the Lord. Tutamulikwa. Naomba Mungu tupatie hiyo hekima ya kukujua zaidi tunapoanza mwaka huu, tunapo Baba inua Bwana madhabahu mwaka huu, naomba ya kwamba Jehova ukatushike mkono kwa mdogo hadi mkubwa, tutakujua, tutakufahamu, tutatembea na wewe, tutasimama na wewe, tukiimba tutaimba wewe, tukizungumza tutazungumza wewe. Baba, tutakapotembea wewe Jehova ni ushuhuda tu. Baba, wengine wetu ni ushuhuda tu ambao utakuwa unaonekana kwa mataifa. Jina lako litukuzwe. Baba, unainua viwango, hata wale waliokuwa chini unawainua juu, wale ambao walikuwa wanapokea reports mbaya, Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu, wanapata ripoti nzuri katika jina la Yesu. Watoto wenyu hawatawadisappoint. Hawa watoto hawatawadisappoint. Natangaza mikono ya watoto wenyu ibarikiwe, mikono ya vizazi vyenu ibarikiwe, kanisa mbarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu Bwana wa mabwana, tunatangaza kwa jina la Yesu, tunaenda kumfahamu tu Yesu pekee katika jina la Yesu. Mungu wangu, unainua viwango, unatuweka katika level nyingine katika jina la Yesu. Asante Bwana wa majeshi. In Jesus name we pray. Pigia Bwana makofi mazuri. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Yeah. Mimi si ule wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Tunainuka na upako mwingine. Na kama haujawahi kufunga, Bwana asifiwe. Kuna wale wanasema sijawahi kufunga, sijui nitafunga aje. Praise the Lord. Kama una swali lolote kuhusu fasting, tafadhali tuulize, tutakujibu. Lakini kuna wale ambao hawajawahi kufunga, tafadhali tutaenda na wewe polepole. Bwana asifiwe. Amen. Unaweza kosa meal moja. Amen. Hii ni kama hujawahi kufast na una hiyo desire. Unaweza kukosa meal moja na una, Bwana asifiwe sana. Pole pole, na uhakikisha at the end of this fasting umefika uko sawa na wenzako, na Mungu naomba kupatia neema. Na kuna wale wamama ambao wananyonyesha, Bwana asifiwe, wako na watoto wananyonyesha. Amen. Hallelujah. Tunawajali. Kama una watoto, una mtoto unanyonyesha, kuna wale wako age ndogo sana, wale ambao wamezaliwa wangali wachanga. Bwana asifiwe sana. Wamama tafadhali tutawaomba. Amen. Kama unatamani kufast, unaweza kuchagua aina fulani ya chakula kama maziwa. Bwana asifiwe. Maziwa, uji, Bwana apewe sifa. Na unaenda pole pole. Haleluya. Unaweza kusema kwamba nitajinyima meal moja. Bwana asifiwe. Saa 7 nitatumia maziwa zaidi na uji. Amen. Alafu unafungua jioni. Na unapofungua tafadhali, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatuja lazimishwa kufunga. Amen. Na hatufungi kwa sababu Lubao wanafunga. Ndenya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafunga kwa sababu tuna dedicate mwaka kwa Bwana. We are joining Lubao because pia wako na fasting. Amen. So usiseme ya kwamba sasa hata nisipo fast Bishop atanichukuaje? Alafu inafika masaa unasema nitafungua saa 10 na saa 9 na dakika 35 unaangalia tu saa na hiyo unaanza kuleta chakula karibu kabla ya kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wenye pupa na tamaa. Nataka tukaweze kuelewa kwamba fasting hatulazimishi mtu. It is a willing thing. Hapa si Shakahola. Yesu asifiwe. Hapa hapana enda nyima watoto chakula unaambia leo tuna fast, muelewe, hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Chakula, please provide for your family. Sema simulisikia pastor sema ni fasting. Sasa hakuna kuku.
Kukula. Mtoto anaenda shule na njaa, utashtakiwa na kanisa itapata picha mbaya na jina la Bwana litatukanwa. Yesu apewe sifa. Tafadhali watoto wakule vizuri. Na fasting, fasting, fasting. Bwana asifiwe. Weka maji karibu. Kunywa maji. Ambie jirani kunywa maji. Hatuko tayari kuzika mtu saa hii. Kunywa maji. Maji mengi. Amen. In fact, hakikisha unakunywa 2 liters a day. Praise the Lord. Otherwise, God bless you. Tunaweza keti. Nataka nichukue nafasi hii na nikaribishe Norwe pamoja na familia yake tukaweze kuwaombea